إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله سبحانه وتعالى: قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Ndugu zangu wapenzi wa Islam, hatuna budi kurejesha shukurani za dhati kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuwafikia ndugu zetu mahujaji kumaliza ibada yao ya hija katika wiki mbili zilizopita, kadhalika na kutuwafikisha baadhi yetu kuweza kutekeleza ibada ya udhiya. Ndugu zangu Waislamu, fahanian liman hajja lillah, ongera kwa yule aliyehiji kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wahanian liman dhabaha lillah, na ongera kwa yule ambaye aliyechinja kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amuamrisha kipenzi chake mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam atangaze na awaambie umma wake, qul, sema ewe Muhammad, innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, sema ameniongoza mimi Mola wangu katika njia iliyonyoka, dinan qiyaman, dini ya sawa, millata Ibrahim hanifa, ni milla ya Ibrahim aliyekhalisika, wama kana minal mushrikin, na wala hakuwa miongoni mwa washirikina. Qul, sema ewe Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, sema hakika ya sala yangu na kichinjio changu na ibada zangu na uhai wangu na kufa kwangu, yote hayo ni kwa ajili ya Allah, Mola mlezi wa walimwengu. La sharika lah, hana mshirika wake. Wa bidhalika umirt, na kwa hilo nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo wa kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, ni khasara na majuto kwa yule ambaye aliyekwenda kuhiji kwa sababu aitwe ni alhaj au alhajja, na vile vile ni khasara na majuto kwa yule aliyochinja kichinjo chake al-udhiya kwa ajili ya sifa na kutambulika kwamba ni sisi tumechinja ng'ombe wengi ama tumechinja mbuzi wengi, wakadha wa hakadha wa hakadha. Ndugu zangu katika iman, ni yapi tunayoyapata kutokamana na mafundisho ya ibada hizi tulizozitaja? Ndugu zangu, ni at-tauhidul khalis, ni tauhidi safi kabisa ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiposa Allah subhanahu wa ta'ala amuamrisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam atangaze kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemuongoza katika njia iliyonyoka, dini ya sawa, dini ya Ibrahim alayhi salam, millata Ibrahim alayhi salam. Ndugu zangu katika iman, millatu Ibrahim alayhi salam hiya alhanifiyatu samha, ni kuelekea kwenye tauhid na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo maana halisi ya Uislamu. Al-Islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid. Uislamu ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauhid, ni kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha yeye, wal-inqiyadu lahu bitaa, na kumfuata yeye kwa kumtii, wal-bara'atu min ash-shirki wa ahlihi, na kujiweka mbali na ushirikina na washirikina. Ndugu zangu katika iman, Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa qul, sema ya Muhammad, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Maneno haya aliyoamrishwa yatangaze mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, ndani yake kuna kuthibitishwa tauhidi tatu, sampuli tatu zote za tauhid. Amma fi qawlihi inna salati wa nusuki, hakika ya sala yangu na kuchinja kwangu na ibada zangu, ni kuthibitishwa kwa tauhidul ibada, tauhidul uluhiyya, kwamba ibada zako wewe Muislamu wampelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wa fi qawlihi, na katika kauli yake Allah aliposema wa mahyaya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu, ithbatu tauhid ar-rububiyyah, ni kuthibitisha tauhid ar-rububiyyah, tauhid ya umola. Na kauli yake Allah lillahi rabbil alamin, ithbatu tauhid al-asma'i was-sifat, ni kuthibitisha tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa majina yake na sifa zake. Ndugu zangu katika iman, tauhidul uluhiyya maana yake wa huwa tauhidullah biaf'ali al-ibad, nayo ni kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa vitendo vya waja, kama sala, kama kuchinja, kama nadhiri, kama dua. Ibada zote hizi Muislamu Atakiwa kumpelekea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, la sharika lah, hana mshirika wake. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam mwisho wa aya asema wa bidhalika umirt, na kwa hayo nimeamrishwa, wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo wa kujisalimisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tauhidur rububiyya wa huwa tauhidullah biaf'alihi. Tauhidur rububiyya nayo ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake, wa mahya wa mamati, na uhai wangu na kufa kwangu. Almuhyi walmumit huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mwenye kuhuisha na kufisha ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan muislamu atakiwa vigawanyiko vyote hivi vitatu vya tauhid au sampuli zote tatu za tauhid atakaniwa kila muislamu awe nazo, si kama wanavyosema makhurafi, si kama wanavyosema ahlul bid'ah wal ahwa. Aya hii tuliyoisoma, Mtume sallallahu alaihi wasallam athibitisha tauhidi tatu zote, sampuli zote tatu za tauhid. Ndugu zangu katika iman, twatakiwa ibada zetu tumpelekee Allah subhanahu wa ta'ala, na tutakuwa twajitia katika maangamivu na wala hatutokuwa tumefahamu mila ya Ibrahim alayhi salam, ambayo mila ya Ibrahim dakhilatun fi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mila ya Ibrahim inaingia ndani ya mila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faman aqarra bi millati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yoyote ambaye atakayekiri mila ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa hakika na kwa yakini, faqad ittaba'a millata Ibrahim alayhi salam, atakuwa mtu huyo ameifuata mila ya Ibrahim alayhi salam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Innal hamdalillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجه واتبع أثره إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia yule ambaye atakayeifuata mila ya Ibrahim alayhi salam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman ahsanu dinan, na nani aliyebora kwa dini, na nani aliyebora kwa dini, mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule ambaye ameuelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa muhsin, naye ni mwema, wattaba'a millata Ibrahima hanifa, na akafata ama anafuata mila ya Ibrahim kuwa muislamu kweli kweli. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Allah amemfanya Ibrahim kuwa kipenzi chake. Ndugu katika iman, aya hii Al-Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala aeleza maana ya aya hii, asema aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, waman ahsanu dinan, na nani aliyebora kwa dini, Mimman aslama wajhahu lillah, kuliko yule aliyeuelekeza uso wake kwa Allah. Asema hii maana yake ni al-ikhlas. Wa huwa muhsin, naye ni mwema. Asema hii ni al-mutabaa, ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila ibada vile alivyoifundisha. Kisha Allah akasema wattaba'a millata Ibrahima hanifa, na anafuata mila ya Ibrahim kuwa Muislamu kweli kweli, yani kumtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zake zote na kuzielekeza ibada zote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, yasikitisha kwa baadhi yetu ambao waliowafikishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni neema kubwa ikiwa mtu ameafikishwa kwenda kutekeleza ibada ya haji, lakini ndani ya ibada yake ya hija kukakosekana al-ikhlas au kukakosekana al-mutabaa, mtu huyu amepata hasara. Kwa sababu ndugu zangu katika iman, fahani'an liman hajja lillah, ongera kwa yule aliyehiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema man hajja falam yarfuth walam yafsuq raja'a ka yawmi waladatuhu ummuh, atakayehiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na asifanye tendo la jimaa, asifanye tendo la ndoa, na wala asifanye maasi katika ibada yake ya hija, atarudi hali ya kuwa amesamehewa madhambi yake kama siku alivyozaliwa na mama yake, yani msafi, hana madhambi. Lakini kwa yule aliyefanya riya, kwa yule aliyefanya sumaa, itakuwa ni hasara ndugu zangu. Kadhalik kwa wale waliofanya ibada ya udhiya wakatekeleza ibada hii lakini kwa njia ya sum'a na riya, pia ni hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndugu zangu katika iman, kuisha msimu wa hija si kuisha kuizuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna ibada ya umra ambayo yaendelea mwaka mzima. Kuisha kwa udhiya si kuisha kwa ibada ya kuchinja. Ni wangapi ndugu zangu ambao Allah amewapa neema ya watoto na hadi hivi sasa hawajawachinjia watoto wao? Al-aqiqa, ibada hii ambayo ni sunna muakkada, kumchinjia Allah subhanahu wa ta'ala shukran lillah lihibati al-aulad, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupata watoto. Ibada ya kuchinja haijakwisha ndugu zangu, iko mwaka mzima. Kwa wale ambao kwamba wanakuwa na walima, ni sunna vile vile kuchinja kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min almukhlisin, miongoni mwa wale wanaomtakasia Allah subhanahu wa ta'ala ibada zao. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وصل اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.